Jambo mtazamaji wa Simulizi Media. Seneta wa Bungoma Moses Wetangula amedai kile kitakachotokea Jumatatu baada ya majaji 7 wa mahakama ya juu kutoa uamuzi wao wa mwisho kuhusu ombi la urais. Kulingana na ripoti, mbunge huyo ambaye pia ni mshirika wa karibu wa Deputy President William Ruto alidokeza kuwa huenda majaji wa mahakama ya juu wakaunga mkono ushindi wake Ruto, hivyo basi kumlazimu Raila Odinga na timu yake kuanza upinzani ambapo watataka jaji mkuu aondolewe Martha Koome na majaji wengine kutoka ofisini, kwani watamshutumu kwa kuegemea upande mmoja. Hata hivyo, Wetangula anashikilia kuwa mahakama ya juu itasimamia matakwa ya wananchi na itasimama na ukweli baada ya kuchunguzwa kwa ushahidi katika ombi hilo. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na tovuti ya kenyans.co.ke, Moses Wetangula alisema hivi: RAILA will on Monday 9th say Supreme Court has been compromised. They will demand the removal of CJ Koome and the judges who upheld the will of the people. Jumatatu tarehe 5 ndiyo siku inayosubiriwa ambayo huenda itatoa mwelekeo wa uongozi wa nchi, huku mahakama ya juu ikiamua kuunga mkono au kubatilisha ushindi wake William Ruto. Naam, basi ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.